Davai! Hodi!
Hivi wewe mwanamke unanitafuta nini mimi?
Labda wewe nikuulize unataka nini kwangu? Kwa sababu hakuna kitu ambacho mimi nimefanya wewe hujafanya Manyanya. Kwa sababu najua kila kitu ulichonifanyia na mipango ambayo umekusudia kunifanyia. Hujawahi kuona wala kusikia nikibwabwaja. Kwa hiyo mwanaume mzima mwenye akili zake timamu, sikufikiria kama unaweza kuniuliza swali kama hilo. Lakini wewe kutekenywa kidogo tu, jasho la nywele limeshaanza kukutoka. Hata hivyo sina muda wa kupoteza kuongea na wewe, kwa sababu nilichokifuata hapa sio wewe, ni Davai. Kama yupo naomba uniitie.
Na unavyojiamini sasa. Yaani pamoja na kwamba upo katika himaya yangu, lakini bado unaonyesha kiburi, unaonyesha dharau. Unajiamini nini wewe?
Ah, Manyanya bwana. Nipo kwenye himaya yako sawa, lakini sipo kwenye nchi yako. Halafu kingine, kila siku waga nakwambia kitu kile kile Manyanya, sikuogopi. Na usifikirie hayo maneno yako madogo madogo mimi yanaweza yakanitoa kwenye reli. Yaani lazima hii vita iishe na mshindi apatikane ni nani. Sijui unakusudia kufanya nini, ila itakukosti. Kuona nitisha.
Hii ndo dunia bwana.
Sasa madam, wewe ukiwa tayari ni cheki, nije nikuchukue.
Mbona una haraka hivyo?
Hapana madam, si unajua kazi zetu hizi tena, lazima uchangamke kidogo kimbizana na wateja.
Kwani hii kazi yako kwa masaa matatu hivi au manne unaingiza shilingi ngapi?
15,000, 20 hivi. Ni humo humo.
Sasa mimi nilikuwa naomba muda wako na nitakulipa. Nitakupa 50,000.
Kumbe kuna dili.
Kuna huduma maalum nilikuwa nataka unihudumie. Una kifua?
Mimi kifua ninacho, na tena sio kifua tu, hadi koromeo la kiume ninalo. Kwa hiyo niko vizuri.
Unaonekana kijana fulani smart. Una akili zako timamu. By the way unavaa vizuri. Okay, tuachane nayo. Sasa hii safari na wewe pia ilikuwa inakuhusu. Kwa hiyo nilikuwa naomba uache hiyo pikipiki yako hapo, twende ndani ukanihudumie, then nitakupa ile 50,000 yako.
Madam, ndani?
Romi. Sasa usichokielewa hapo nini? Wewe si ni mtu mzima lakini.
Sasa madam, kama ni hivyo, hapana bwana, mimi unajua nakuheshimu sana. Yani nahisi kama nitakuvunjia heshima.
Unanivunjia heshima? Eh? Ingekuwa umeniambia wewe kweli mimi ndo nimetaka, mimi ndo nimekutunuku. Wewe unahofia nini?
Nahisi kama nitawavunjia heshima, alafu hicho kitu mimi hapana sikihitaji.
Hem, ngoja kwanza. Wewe yule ni kakako yule. Unaogopa nini? Hivi nikuulize kitu.
Ulishaona wapi mlina asali akaacha kulina asali? Eti kisa tu unaogopa nyuki. Twende leo nikakuonyesha asali ya Morogoro.
Ino dunia.
We Manyanya, wewe vipi, uko sawa kweli? Mbona uko hivyo sikuelewi? Hebu basi nyanyuka tuongee. Unajua unanipa pressure afu unajua mimi hali yangu eh. We Manyanya, hebu niambie basi shida nini?
Kuna mtu ameniharibia sana siku yangu leo, ndio nilikuwa nataka kumshughulikia huko.
Haya, kimetokea nini tena huko?
Bahati nzuri tu alikimbia, lakini ningemuumiza.
Mimi nilijua sio kitu gani. Kumbe ni kuhusu huyo. Sasa kama umempiga huyo sana stahili jamani. Hebu hata umempiga au umempalasa palasa wewe?
Ya, ana bahati sana amekimbia.
Tyson langu hilo. Shujaa wangu. Piganaji langu hilo. Alafu baby, unajua watu wanakuchukuliaga poa, yani wanakuonaga mwembamba.
Sitaki utani wako bwana. You killing me baby, you killing me. Na unavyojua kunipatia sasa. Baba wa watu umenifanya mpaka sasa nacheka cheka tu ovyo kama mpumbavu. Na balaa sana huyo mtoto. Asante. Mtoto usinifanyie hivyo bwana Mati.
Nakupenda.
Oh, come on. I love you more.
Namba ya wakala.
Angalia hiyo hapo.
Habari yako?
Safi.
Samahani Beni, nilikuwa naomba unifanyie vile vile ambavyo tunafanyaga. Nisaidie dagaa, kitunguu, mafuta na unga nusu. Alafu mimi jioni nitakupitishia hela yako.
Unajua unazingua Cindy. Deni la mwisho hujalipa. Tena nikukopeshe leo. Ah, leo mimi sikukopeshi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mudi?
Naam, ndio mimi Muhammad.
Hivi unajua mara ya mwisho nilikuja hospitali na nilikuta una hali mbaya sana. Na nilikutana na ndugu zako tu, lakini baadaye nikaja kusikia kwamba umesafiri haupo.
Jambo la kushukuru, nimeshapona. Sijui wewe kwa upande wako maisha yanasemaje?
Ah, maisha yetu wenyewe tunajua hamna mpya.
Sasa kaka, kwenye hiyo hela ambayo nimetoa nilikupa naomba ukate vitu ambavyo ameagiza dada hapa.
Na deni anayodaiwa vipi? Nichukue?
Ah, kata tu kama kuna chochote anadaiwa we kata umwefu chenji inaobaki ni nipe.
Ah, sawa.
Ah, sasa Cindy, nimefurahi sana kukuona. Nafikiri Mungu akipenda tutaonana inshallah.
Asante sana.
Usijali Cindy.
Vai. Wewe umeniita saizi saa 1 hii. Eh? Mume akirudi inakuwaje? Si unakumbuka hataki kutuona pale tufukuze. Nimekuja kukusikiliza ulikuwa unasemaje? Maanake hatujaongea muda mrefu sana mimi na wewe. Kuna shida gani? Sasa mbona unalia? Kinachokuuliza kitu gani? Niambie sasa una shida gani?
Unakumbuka kuna kipindi nilikuja nyumbani nikakwambia mama ndoa yangu ina matatizo. Mama yangu ndo alizidi kubadilika. Alizidi. Ikafika steady mpaka yule mwanamke wake akampa ujauzito. Na nilikuwa kadri nikijaribu kumwambia basi tuemalize tuendelee kuishi, alikuwa ananijibu dharau. Nikafikiria, nikaona nitumie ule ushauri wako. Nikatafuta mwanaume, nikawa natembea naye. Kweli nilitembea naye, lakini nothing. Hakuna kilichobadilika. Nikaona ngoja nibadilishe mwanaume. Nikatafuta wanaume wengine na wengine. Huwezi amini, mimi nimetembea na bodaboda.
Eh?
Naona maumivu ni yale yale, nikitoka pale nikirudi nyumbani nasikia ni moyo wangu unawaka moto. Hakuna ambacho nimeweza kubadilisha. Mama, nilikuwa malaya.
Vai, pole mwanangu, pole sana.
Amesikia?